Historia. Mimi sina Mungu wa historia. Na Mungu halisi. Yaani na Mungu halisi wa kuyeyusha milima. Naona hivi anayeyusha milima. Yaani maana yake milima ni majaribu. Yakija majaribu makubwa kiasi, na nimepita wapendwa, msinione hivi. Yaani majaribu nimepita, umri wangu sio mkubwa sana, lakini haka ka umri tu niko nako nimeona rangi zote. Lakini rangi zote nimezishinda. Sio za wachawi, sio za mapepo, sio za huduma, sio za wokovu, sio za familia, sio za ndugu, sio za wachawi, sio za nini, sio za umaskini, sio za magonjwa. Rangi zote nimeziona katika umri huu nilionao mdogo. Nimeona rangi zote, lakini nataka nikuambie nimemwona Bwana katika uhalisia akiyeyusha milima, akiyeyusha magonjwa, hey, say amen. Yaani Gideoni anakuwa na Mungu wa nini? Wa historia. Yako wapi matendo makuu aliyotuhadithia baba zao? Yaani maana yake yeye amehadithiwaga Mungu aliwavusha wana wa Israeli wapi? Bahari ya Shamu wakavuka. Mungu alitokeza maji kwenye nini? Kwenye mwamba. Mungu aliwalisha Waisraeli wakiwa wana chakula wakapewa mana, mkate wa mbinguni. Mungu wakati Waisraeli wamekosa nyama, kwale wakaje wakala. Huyu Mungu aliwapigania Waisraeli, anahadithiwa, hana uhalisia, lakini Mungu ni Mungu wa uhalisia. Anamwambia inuka ewe shujaa, maana nina ajenda na wewe. Nina ajenda na wewe Gideoni. Usikae kwenye mapango, usijifiche kwenye magonjwa. Nina ajenda na wewe. Amina. Mwambie mwenzako maombi ni uwanja wa vita wa kiroho. Mwambie acha kujificha kwenye mapango mpendo. Mwambie tumshike mkono, tikisa huo mkono, mwambie rafiki. Mwambie acha kujificha kwenye mapango. Mwambie toka huko ingie kwenye uwanja wa vita. Bwana anakutaka kwenye uwanja wa vita. Bwana anakutaka uongoze vita vya kiroho. Hey, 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 hey. Sema amina kama unanielewa.